Wanawaambia sasa hivi polisi officer ambaye ni muoga hana nafasi. Polisi officer ananiambia baba kanituma, arudi kwa babake au kwa bibi yake. Awi? Tupo kwa ajili ya Watanzania. Tupo kwa ajili ya Watanzania. Tusikubali kikundi cha watu wachache. Narudia. Tusikubali kikundi cha watu wachache wafanye nchi yetu isitawalike. Wanaovunja sheria watu washughulikie kwa mujibu wa sheria. Mwanasiasa, kiongozi wa dini, yeyote yule, given kwamba ameshavunja sheria, tumshughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Awe? Nchi yetu tumeachiwa na babu yetu, babu zetu ikiwa salama. Nchi hii kama walivyokuwa na waimbaji wanaimba, ni kwamba kama udhalilishaji ungekuwa nyuma kiasi kile, watu wakarawitiwa, wakabakwa, tusingekuwa na vikongwe sasa hivi, wala wengine tusingezaliwa. Nchi hii ilipofika hapa sasa, kuna watu wamefanya ifike ilivyo sasa. Sasa kuna baadhi ya watu kwa sababu ya madaraka ya kisiasa wanataka nchi isitawalike. Sergeant, mna kazi ya kuhakikisha kwamba nchi hii kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama inawatawalika. Wale wachache ambao wanafikiri kwa kukosa madaraka ya kisiasa wanataka nchi isitawalike, hatutawapa nafasi. Awi? Mmenipata vizuri? Nguvu ya ngapi? Nguvu ya ngapi? Sisi tunasimamia sheria. Narudia. We are law enforcers. Tunasimamia sheria. Manake tuwe watu wa kwanza kutii sheria. Ni aibu sana kusimamia sheria alafu unakuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria. Kwa vile tupo kwa mujibu wa sheria, tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa sheria. Tusimuonee Mtanzania kwa maslahi yetu binafsi.